Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Leo basi tafakari yetu inaongozwa na wimbo wetu wa katikati unaosisitizia kwamba Mwenyezi Mungu hapendezwi na dhambi, na hivyo basi yeye hukaa mbali na dhambi. Hii ni zaburi iliyowaalika wana wa Israeli kujitakasa ili wanapoingia hekaluni basi mlango wa neema ya Mungu uweze kuwafikia, baraka zake zipate kuwamwagikia au kuwashukia. Zaburi hii pia inatumika leo katika kutilia mkazo wa ujumbe wa Mtume Paulo kwa Korinto katika somo la kwanza, ambapo basi anaikemea jamii ya Korinto, ambapo baadhi ya Wakristo wake walivumilia dhambi, hasa dhambi ya uzinzi. Paulo anawaalika kwamba dhambi ndogo itawaozesha kama jamii, itawafanya waonekane vibaya. Wao ndio kwanza tu Kristo ulikuwa unaanza. Sasa wakiendekeza dhambi, kwa kweli wataonekana kama ni watu waliojikita kwenye dhambi na maovu, kwa hiyo watakuwa sababu ya makwazo. Hivyo anawaambia kwamba kwa pamoja jamii hii ikemee dhambi na iwaongoze wale wanaoendekeza matendo haya machafu, ili basi wapate kuongoka, kuondokana na hiyo hali na uovu huo, na kuifanya jamii iweze kuwa safi. Paulo anasisitiza jamii kufanya hivyo kwa sababu kipindi hiki Ukristo ndio ulikuwa unaanza tu, na hivyo basi kama wasingalianza kuonyesha mkazo mkali hasa kupinga dhambi, ama kweli Ukristo wao ungelegalega na watu wasingejiunga nao, wangeona tu hawa ni watu pengine waliochanganyikiwa wanaomwabudu shetani. Hili somo ni fundisho kwa kila mmoja wetu kwamba tunapaswa kuwakemea na kuwaongoza wenzetu wanaoendekeza uovu ndani ya jamii yetu. Uovu wa mtu mmoja utatufanya tusemwe vibaya na kuonekana kwamba jamii yote imeoza. Wengi wetu tuko tayari kuwatetea wenye dhambi kwa sababu ya kutuhonga na vipesa vyao vichache na kuwavumilia. Kuna watu pia wana tabia za kusifia dhambi na kukemea wema. Hii ni tabia mbaya sana hii. Kwa kweli sio tabia ya kimungu. Tuwe watu wa kupalilia mema na kushangilia mema, sio watu wa kushangilia maovu. Wapo waliotenga watu walio wema na kuwaweka waovu karibu. Unatenga watu walio wema na kuwaweka waovu karibu. Yaani unatetea huko tayari kabisa kutetea dhambi, lakini haupo tayari kutetea mema. Lakini tutambue kwamba matendo kama haya maovu yatakwaza vizazi vijavyo. Hivyo tusivumilie dhambi, bali tuongeze ile hali ya kupinga dhambi. Ndugu zangu, katika Injili yetu Yesu anaonesha kuwa mwingi wa huruma kwa kumponya aliyepooza hata siku ya Sabato. Yesu alijali maumivu na afya ya mwanadamu. Kama ni Sabato, Yesu alijua Sabato kuliko Mafarisayo na wale viongozi wa sinagogi, lakini yeye anamponya huyu mtu aliyepooza siku ya Sabato. Kwa kweli Yesu sheria zake ni upendo kwanza. Anajua mwanadamu ana maumivu. Watu walishindwa kuona mateso ya wenzao, wa mwenzao aliyekuwa mgonjwa, wakaona Sabato ni ya muhimu sana. Ndio maana tunaambiwa tukitaka kumpenda Mungu lazima tuanze na wenzetu. Anza na wenzako kwanza, yani wapende wenzako kwanza ndio umpende Mungu. Usiseme kwamba unampenda Mungu kwa kisingizio cha kumwacha jirani. Ndio maana tunaambiwa mapendo kwa Mungu na kwa jirani. Mafarisayo walikosa upendo, wakatanguliza sheria mbele. Na sisi tuangalie katika maisha yetu, kuna wakati tunakuwa na viratiba vyetu vya ubinafsi ambavyo haviruhusu wenzetu kuwa karibu yetu. Ukishasema ingia kwenye ratiba yetu, basi mtu asiniguse. Jamani, uache dirisha moja kwa ajili ya upendo, uache dirisha kwa ajili ya kuwatazama. Inaweza kutokea dharura yoyote, uwe tayari kubadilika, uwe tayari kusaidia mwanadamu mwenzako. Ni mwaliko na kwetu sisi, hasa wale ambao baadhi yetu hujipangia ratiba zao na kutaka kwamba mtu asiziingilie. Pakijitokeza dharura tu, mtu anakasirika na kuweka mgomo na kulalamika au kuishia kulalamika. Tunaambiwa kwamba popote pale tuzidishe upendo. Kama ni ratiba zetu tuwe nazo, lakini ziwe za kiupendo zaidi, ziwe tayari kuwapokea wenzetu na kuwaruhusu waweze kusaidika katika matatizo yao. Tusiwe na ile hali ya ubinafsi uliokithiri wa kuwatenga wenzetu, wa kushindwa kupata hata nafasi ya kuwapa baraka, ya kuwa sisi sababu ya baraka kwao. Kwa hiyo sheria zetu ziwe na upendo. Acha dirisha kwa ajili ya baraka kwa wengine. Basi nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda na kukutunza, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.